Mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Lisha Ubongo, nikukaribishe tena wasaa huu na wakati mwingine tena, nikitumai na nikiwa na hakika kuwa una afya njema. Kama unaumwa basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye peke yake ndiye anayejua sababu za ugonjwa huo. Muombe naye atakutia nguvu. Kama bado hujasubscribe kwenye hii channel yetu, nikukumbushe usisahau kusubscribe na kutani on notification ili taarifa zetu pindi tunapotuma ziweze kukufikia. Leo twende tukaangalie kitu kinachoitwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tuangalie creationism pamoja na evolution. Wapo wanasayansi pamoja na watu mbalimbali wanaosema kwamba asili ya binadamu haijulikani na sio Mwenyezi Mungu, wakidai kuwa asili ya mwanadamu inatokana na wanyama kama sokwe na kadhalika. Wengine wanadiriki kusema kuwa dunia ilitengenezwa sehemu fulani na ikaletwa sehemu hii ambayo kwa sasa tunaiita dunia. Kwa hiyo wengine wanamaanisha kwamba maisha haya tunayoishi sisi yalianza sehemu fulani na yakaletwa hapa. Lakini wapo wengine wanaodai kuwa maisha ya mwanadamu yametokana kama maisha ya wadudu wengine au wanyama wengine kama funza. Yaani ikiwa funza anaweza kutokea kwenye chakula kilichooza ama tunda lililooza, vivyo hivyo watu hawa wanasayansi wakasema kuwa mwanadamu ametokana na hatua kama alizopitia funza. Yaani mwanadamu ametoka kwenye uozo. Leo nataka tuseme ukweli. Je, ni kweli nawe unakubaliana na wanasayansi au nawe utamtukuza Mwenyezi Mungu baada ya kusikiliza nachotaka kukuambia? Ni ngumu sana kusema kuwa Mungu yupo kwa kuwa hatumuoni na wala hashikiki. Hatuwezi kumshika Mwenyezi Mungu. Ila naamini ni rahisi sana kwako kusema kuwa mawimbi ya redio yapo, japo hatuyaoni na wala hatuyashiki. Vivyo hivyo kwenye television kwa kuchezesha antena, mawimbi yanakuwa shwari na picha zinaanza kuonekana. Ila hizo wevu hatuzioni na wala hatuzishiki, ila tunaamini zipo kwa sababu baada ya kuchezesha tunaona kwamba television inaonyesha picha vizuri. Pia kwa sababu baada ya kuseti antena yako ya kwenye redio unaona kwamba sauti unaisikia, hivyo unaamini kwamba kuna taarifa ambazo zinasafirishwa kupitia hewa ambazo ndo zinaleta matokeo yake sauti kusikika pamoja na picha kuonekana kwenye television. Ukweli ni kwamba kwa imani hiyo hiyo ambayo unaamini kwamba hizi waves zipo na zinasababisha matokeo haya, kwa kuwa unayaona ndiyo unasadiki, basi hiyo imani ihamishie kwa upande wa pili, upande wa kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo, kwa sababu ya mambo ambayo wewe ukiambiwa uyafanye huwezi ukayafanya. Moja, uumbaji ambao upo kwa mwanadamu. Mwanadamu inasemekana ameumbwa na seli, na hiyo seli katika sehemu yake ya katikati ipo ama kuna kitu kipo ambacho kinafanya kazi kubwa kuliko hata kompyuta. Kitu hicho kinaitwa DNA, yani deoxyribonucleic acid. Hii DNA inafanya kazi kubwa kuliko kompyuta yenyewe. Maanake DNA ndiye sosi au ndiyo sosi ya mwanadamu kuumbwa. Ukianza kufuatilia namna tulivyoumbwa sisi ni very complex, yani ni complexity. Huu ni ukweli. Na ukiangalia hivi hakuna mwanadamu aliyewahi kuweza kugundua kumtengeneza mwanadamu aishi kama anavyoishi yeye. Wanasayansi hilo wameshindwa kulifanya na kuishia kutengeneza maroboti. Kwa nini wanashindwa? Kwa sababu wanaweza kuweka mashine lakini hawawezi kuweka pumzi. Hiyo inadhihirisha kuwa kwa matokeo haya Mwenyezi Mungu pekee ndiyo yupo. Yeye ndiye founder mkuu, yeye ndiye designer mkuu wa miili yetu. Mbali na hayo, vitabu vya dini pia vinatuambia kuwa na vinatujuza mambo mengi sana kuwa Mwenyezi Mungu ndiye pekee ambaye ametuumba sisi wanadamu.
Na kama wanasema wanadamu wametokana na masokwe, kwa nini masokwe wa siku hizi hawabadiliki na kuwa binadamu? Watakwambia ni kwa sababu ya mazingira. Mimi ninaamini kwamba kama wanadai kwamba kuna wanyama walibadilika taratibu na kuwa binadamu, basi hiyo cycle lazima ingejirudia tu kuwepo na wanadamu ambao wametoka katika jamii ya sokwe. Ukweli ni kwamba tunashindwa kumfikiria Mwenyezi Mungu kwa upole na upendo wake. Laiti kama angetunyima chakula siku zote, sidhani kama ungewaza hayo unayoyawaza. Kwa kuwa una vitu vingi ambavyo umevipata, unaongeza extra things. That's why unafikiria vitu ambavyo vinakupotezea muda. Wewe mtukuze Mwenyezi Mungu na umheshimu, kwa sababu yeye pekee ndiye anayejua kesho yako. Umeshindwa kuhesabu hata nywele zilizopo kichwani mwako. Je, utaweza kutambua namna ulivyoumbwa? Mtukuze Mwenyezi Mungu na umsifu siku zote, fuata njia ile aliyokuelekeza. Acha ukaidi na uwe mtoto mwema. Merci beaucoup. Hii ni LISHA UBONGO. Ciao.